Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'anul Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Anasema, sema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaambia umati wako, fanyeni mtakavyofanya, ay i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakavyotaka, mtakavyofanya, lakini mjue fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu anayaona matendo yenu yote mnayoyafanya. Lakini si Mungu tu, wa rasuluhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye pia anayaona, walmu'minun, lakini si mtume pekee, lakini pia na watu wanakuona na waumini pia wanakuona. Sasa unatakiwa ujichunge na ujilinde katika kuonwa na Mungu au na Mtume sallallahu alaihi wasallam au na watu katika sehemu ambayo si sahihi kwako kuonekanwa, na ujilazimishe kuonekanwa sehemu ambapo kwako wewe ni sawa kuonekanwa. Anasema Al-Imamu Abu Yazid al-Bastami, almar'u tahta riayati a'yuni thalatha, mwanadamu yupo chini ya uangalizi wa mambo matatu ama macho matatu. Jicho la kwanza, falilula mubalatun, walithaniyatu ta'dhimu wa ihtiramu, walithaniyati ta'dhimu wa ihtiramu, walithalithati alkhawfu warrajau. Jicho la kwanza anatakiwa awe analijali, awe anajali. Lakini jicho la pili awe analiheshimu na kulitukuza. Jicho la tatu awe analiogopa na kutarajia. Ni jicho gani hilo ambalo anapaswa kulijali, ambalo ni jicho la kwanza? Ni jicho la watu. Macho ya watu unapaswa uyajali. Imekuwa ni mtihani mkubwa, mtu anafanya atakavyofanya na kuona kwamba hajali jambo la lolote, hamjali mtu, anajifanyia tu, bora afanye yeye vile anavyojisikia yeye. Sasa uchunge, anakuona Mwenyezi Mungu na wanakuona watu na Mtume swalla sallam anakuona. Jicho hili la kwanza ni la watu, unatakiwa ujali kwamba ujue watu wananiona, ujue kwamba endapo mimi nikionekana nazini na mtoto wa watu, jamii itanionaje? Lakini ujue vile vile nikionekana na kunywa pombe, watu watanionaje? Nikionekana nafanya kadha wa kadha, watu watanionaje? Ukijali hivyo, basi takuwa tayari wewe umeshafaulu katika kujikinga na macho ya watu. Lakini vile vile unatakiwa ujilinde na macho ya watu yasikuone katika sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikataza. Hilo ni jicho la kwanza, unatakiwa uwe unajali. Ama jicho la pili ni jicho la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya tuliyoisoma mwanzo, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Jicho la Mtume sallallahu alaihi wasallam linatakiwa ulitukuze na kuliheshimu. Mtume amekuamrisha wewe mwanadamu, pamoja na hivyo ulivyo, lakini jitahidi ufanye mambo mema, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakurejesha kwake na atakuuliza, thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Lakini Mtume ameshatuwekea njia ya wazi, taraktukum ala almahajjati albayda, nimekuacheni katika hoja zilizokuwa nyeupe sana. La yazihu anha illa halikun, hakuna ambaye atakwenda kinyume na hoja hizo na njia hiyo niliyowaacha. Akiacha mtu lazima ataangamia. Kwa hiyo ujichunge Mtume sallallahu alaihi wasallam asikuone ukiwa unamuasi. Jitahidi utakavyoweza, ukipelekwa daftari lako mwisho wa wiki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, liende ili hali una mambo ya kumfurahisha na si ya kumchukiza. Asijute, bali afurahi na afarijike kwa kuwa na mtu kama wewe katika ummati wake. Jicho la tatu ni jicho la Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika ndiyo jicho la kwanza. Unatakiwa uchunge jicho la Allah lisikuone katika sehemu ambayo halikukuamrisha. Allah akiwa amekuamrisha uwe katika ibada, basi hakikisha ukifika muda wa swala upo katika ibada. Akikukataza usiende katika maasi, hakikisha husogelei hata kupatizama.
Utakuwa umechunga jicho la Allah. Mwanawachuoni Ibrahimu Nakhai anasema katika maneno yake katika kueleza maana ya takwa, nini maana ya takwa? Alipoulizwa akasema, attaqwa hiya an ta'taqida anna nadhara Allahi ilaika asbahu min nadharika ila ma tandhuru. Jicho la Allah, takwa ni kuitakidi kwamba Mungu anakuona kabla ya wewe hujatazama unachokitazama. Kwa hiyo ikiwa unampangia njama mwanamke, basi ujue Mungu ashamuona yule mwanamke na anajua unachokwenda kukifanya. Kwa hiyo wewe kabla hujamuona yule mwanamke, Mungu ashamuona. Maana yake ashakuandikia wewe utakwenda. Sasa kazi kwako ni mtihani huo, watakiwa ujiepushe nao na sio ukurubie. Ndugu zangu wa Kiislamu, tujichunge na mambo haya matatu, tujichunge na macho haya matatu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhurumia kwa rehema zake na atuingiza peponi kwa rehema zake. Wassalamu alaikum.